Leo ni tarehe 13 Machi mwaka 2023. Uhali gani? Uko vizuri? Karibu sana kunako Baharia TV. Tuianze wiki nyingine tena na tukianzia na matukio mbalimbali, Baharia na matukio. Tuanzie na tukio moja kubwa ambalo limetokea pale Iringa kwa majirani zetu, ambapo amehukumiwa miaka 5 jela kwa kumuua baba mkwe kisa ushirikina. Mahakama Kuu ya Kanda ya Iringa iliyoketi wilayani Mufindi imemhukumu kifungo cha miaka 5 jela Wilbert Mpiagisa mwenye umri wa miaka 41, mkazi wa kijiji cha Mkangwe wilayani Mufindi kwa kumuua baba mkwe wake aitwaye Mradi Kinyaga bila ya kukusudia. Wilbert alitenda kosa hilo Aprili 10 mwaka 2015 majira ya asubuhi huko kijijini kwao Mkangwe, ambapo akimtuhumu baba mkwe huyo kwamba ni mchawi, akidai kuwa baba huyo alimuua mtoto wake mwaka 2014 kwa ushirikina. Baada ya kufikishwa mahakamani, mtuhumiwa alikiri kutenda kosa hilo la kumuua bila kukusudia chini ya kifungo namba 195 na 198 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 rejeo la mwaka 2002, ambapo mahakama ilimkuta na hatia mshtakiwa huyo. Shauri hilo la mauaji namba 30 la mwaka 2016 limesimamiwa na wakili wa serikali Yahaya Misango, ambapo aliomba mahakama itoe adhabu kali ili iwe fundisho kwa mtuhumiwa na kwamba watu wengine wenye imani za kishirikina kama hizo, kwa sababu tuhuma kama hizo zimeondoa watu wengi sana katika taifa hili. Upande wa utetezi wa mtuhumiwa ukiongozwa na wakili msomi Vedasto Chonya, yeye aliomba mahakama impunguzie adhabu mteja wake kwa sababu alikiri kosa na kuipunguzia gharama jamhuri kusikiliza shauri hilo, na pia mteja wake ametenda kosa hilo kwa mara ya kwanza, huku akibainisha kwamba mteja wake amekaa gerezani kwa muda wa miaka 8, amejifunza na anajutia kutenda kosa hilo. Akisoma hukumu hiyo, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa Aloketi Mufindi Ilvin Mgeta amesema kwa kuzingatia pande zote mbili, upande wa mashtaka na upande wa utetezi, mahakama imetoa adhabu ya kifungo cha miaka 5 kwa mtuhumiwa ili iwe fundisho kwake na watu wengine. Hili ni tukio kubwa lililotokea pale Mufindi, Iringa, ambapo leo kupitia Baharia TV tumekujuza. Endelea kuwa nasi kila siku kwa habari mbalimbali pamoja na matukio yanaendelea kutikisa nchini Tanzania. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe, comment na kuendelea kuwa nasi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.